Amekuja kusema maneno mazuri sana, mazuri sana, mashaallah tabarakallah, tabarakallah. Amesema mtu amemwamini Mungu na mtume wake asimuudhi jirani yake, na anaona leo maneno yao yamekwenda sambamba na tukio lao. Leo wamekuja kwa majirani zao, wanafunzi wenzao wamekuja kufurahi nao, hakuna kuudhiana. Na sasa nilete kwenu mwanafunzi ambaye anatokea Siratul Mustaqima, ala Sala. Yes, Sala. Sala yeye ibuni nani? Sala Waisa. Aje hapa aonyeshe kipaji chake. Usiwe na wasiwasi. Tulia, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salai Mkubwa Isa, ni mwanafunzi ninayesoma katika madrasa inayoitwa Siratul Mustaqim. Niko hapa mbele yenu ili niweze kuwasomea somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, athqalu shay'in, kitu kizito zaidi, fil mizani yauma alqiyama, katika mizani siku ya Kiyama, khuluqun hasan, ni tabia njema. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Tabarakallah. Huyu ndo Salaha, sawa? Salah. Salah Mkubwa Isa. Tabia njema ndio kitu chenye mizani mkubwa sana katika uzito, kina uzito mkubwa katika mizani siku ya Kiyama. Tabia njema, watoto wote muwe na tabia njema eh? Haya, namleta kwenu Hudhaifa Masudi. Hudhaifa Masudi, sawa? Udhaima. Hudhaima Masudi. Hudhaima yuko wapi? Haya, njoo. Njoo onyeshe kipaji chako kutoka katika
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Binti Masudi, ni mwanafunzi ninayesoma katika madrasa hii inayoitwa Siratal Mustaqim ambayo iko hapa Mchikichini.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Nimesimama hapa mbele yenu ili niweze kuwasomea somo la hadithi la Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema, asaumu junnatu, kufunga ni ngao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah. Unatuambia Mtume akasema kufunga ni ngao bwana. Yaani ngao au kinga ndio yale yale. Kama una matatizo wefunga, muombe Mungu. Utaona majibu yake yatakayokuja. Haya. Sasa hivi ni Siratul Mustaqima ni watano na wanaitwa Yasini Kamari. Sawa? Yasin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Kwa jina linatokea katika madrasa hii inayoitwa Siratul Mustaqima ambayo ipo hapa Mchikichini. Nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomea hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu, waadilu, na mfanye uadilifu, baina auladikum, kati ya watoto wenu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, tabarakallah. Maneno hayo yanaenda kwa wazazi wao, wafanye uadilifu kati ya watoto wao. Uadilifu ni nini? Atakuja kuwaeleza siku nyingine inshallah tabaraka wa taala katika kipindi chetu cha wanafunzi wa madrasa na vipaji vyao ambavyo vinarushwa kwenu.
Cha watoto wasomao dini ya Kiislamu. Wa mwisho katika madrasa hiyo, na tutakuwa tunafunga moja kwa moja katika nafasi zao sita. Huyu anaitwa Udhaifati Rashidi. Udhaifati Rashidi. Yeye anafunga huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hudhaifa binti Rashidi, ni mwanafunzi ninayesoma katika
Siratul Mustaqima. Nini leo kipaji chako?
Uzabe, usikasirike. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah tabarakallah. Mashaallah tabarakallah. Wakati anasema Mtume anatuambia usikasirike, na leo Mafuraha TV imekuja kuwafurahisheni. Kukasirika unapata magonjwa wewe muda wote, bora ufurahi kuliko ukasirika. Unapata magonjwa mpaka vidonda vya tumbo unaweza ukapata kwa kukasirika. Kwa hivyo Mtume akaona kukasirika ni jambo ambalo linakwenda kwenye kupata madhara, akataka watoto wasikasirike, wakubwa wasikasirike, kila mmoja awe na furaha. Sawa? Na leo imekuja chaneli yetu Mafuraha TV kuwafurahisha watoto hao. Inshallah taala. Na huyu tutoe nafasi kwa Al-Ustadh Sheikh Suleiman hapa, yeye awe na neno lolote katika maneno ya kuambia vijana au maneno ya kutuambia hata sisi, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji maneno na tunaamini maneno anayo Sheikh Suleiman, maneno anayo, anaweza akawaambia vijana na sisi pia tukayapata tukanufaika. Na alhamdulillah ni mwalimu wetu ambaye tunamjua. Ni upole. La pili, hii nafikia leo, tutataja siku nyingine. Karibu sana Sheikh Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Naam, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa fursa leo ya kuonekana na kujiliwa na zetu, awagie nguvu ya kusimamia jambo lao hili. Tunakushukuruni sana. Lakini jambo la pili, kwa niaba ya uongozi wa madrasa hii Madrasatul Khairi, lakini pia kwa niaba ya uongozi Madrasatu Siratul Mustaqima, Ustadh Khamisi ambaye ameniachia jukumu kuwasimamia vijana kwa muda huu, tunawashukuru viongozi wale ambao wako nasi bega kwa bega kuhakikisha tunaendelea vyema katika elimu ya dini. Tunatambua hivi sasa wazazi wako katika masala mazito sana ya elimu ya dunia, ili hali wanaiacha elimu ya mwongozo. Wanawazuoni sisi wanatuambia qiwamu dunya bi arba, dunia hii ipate salama isimame, haiwezekani isipokuwa kwa mambo manne. Kwanza, biilmi ulamai, kwa elimu ya wanawazuoni. Laula ilmu ulamai la halaka aljuhala, lau si jambo muhimu sana hivi sasa tunahitajiwa tuweze kulisimamia barabara, basi jambo la kwanza ni hili, kuwasimamia watoto. Walillahi alhamd, tunamshukuru mzee wetu mzee Babu ambaye aliyetoa eneo hili wakfu na kuanza kutengeneza darasa hilo la mwanzo, lakini pia leo hii tuna darasa leo lingine ambalo siwezi kumtaja yule mjengaji wake. Yeye amesema siri, amefanya kwa siri. Kwa hivyo Allah amkubalie sadaka tijaria hii na amfikishie kule mama mahala ilipo. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wenye kutizama kipindi hiki, inawapasa Waislamu wote waamke leo waanzishe mambo kama haya. Bila shaka dini yetu itafika mahala pazuri.
Leo hii Waislamu wanaanzisha TV zao kwa ajili ya kuonyesha mambo ya hovyo hovyo, mambo yasiyokuwa na maana, mambo ambayo ni kuharibisha tabia na saikolojia ya mtoto, vitu ambavyo ni vibaya kabisa. Kwa hivyo mimi kama ustadhi au mimi ni ustadhi, nawaombea dua hawa mabwana, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi jambo lao wanalofanya. Kama kuna vikwazo Allah viondoshe, na kama kuna changamoto mbalimbali basi Allah wasimamie. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru kwa niaba ya msafara mzima huu wa vyombo kuvichezea na kuvitengeneza vitu vyote, Bwana Mkwawa Sefu Mkwawa akiwa na vijana wake. Tunashukuru nasi kwa kutupokea nyie na mkatukubalia kutoa muda wenu mpaka sasa hivi mkabaki hapa, ikawa sisi tunachukua vipaji vya watoto hawa ambao tu wameonyesha vipaji vikubwa, vipaji vizuri mno, kiasi kwamba kama itakuwa tumebahatika kupita tena kwa vikali zaidi. Alhamdulillah, tuwaombee pia na sisi Mungu awazidishie kila kheri, na hasa ustadhi kwa ile logo yako ya upole, uzidi kuwa mpole ili tuzidi kuzoea. Na alhamdulillah wale wote walioshiriki katika kusimama na wewe bega kwa bega, Mungu azidi kutanua vipato vyao, lakini pia awatie nguvu katika maisha yao ya imani ya dini, kila wanapopanda kiumri na imani kuendesha waweze kuwa na wewe bega kwa bega. Alhamdulillah, mpaka hapa nasi tuombe ruhusa ya kusafiri inshallah.